Watu wengi tumeingia kwenye madeni makubwa sana kwa sababu ya sadaka. Sisemi kwamba kutoa sadaka ni jambo baya, wala usini notice vibaya. Ninachosema kwamba swala ni unatoa sadaka, unatoa wapi na unapeleka wapi, na wakati unatoa sadaka unafanya nini? Kwa sababu unakuta watu hawatendi matendo yaliyo mema, watu hawamtukuzi Mungu vilivyo, lakini mtu anaamini kwamba nikimpa Mungu sadaka tu basi Mungu atafanya nini? Atanisamehe. Kwa sababu watu tunadhani kwamba Mungu anapenda pesa kuliko kutupenda sisi. Kwa hiyo unaona unakuta watu wanakopa hadi mabenki, wanakopa hadi wapi, wanawapa wachungaji kwamba baba, naomba uniombee, mimi nataka kubarikiwa. Tulia, usipanic, nisikilize kwa makini. Kwamba watu wengi tunafikiri kwamba Mungu anapenda sadaka. Mungu si kwamba hapendi sadaka, anapenda sadaka, lakini sadaka hiyo unaitoa ukiwa unafanya nini na umefanya nini? Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Biblia inasema hivyo kwenye Isaya sura ya 1 mstari wa 19. Kwa hiyo kumbe cha kwanza kinachotakiwa kifanyike ni kukubali, alafu unafuata utii, kwamba kukubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, alafu unafuata kumtii Yesu, alafu ndio tutakula mema ya nchi. Yale mema ya nchi ndio tutamrudishia na Mungu shukurani juu ya yale mema ya nchi. If you understand, you understand. Lakini wengi tunampa Mungu mema ya nchi, utii tunauacha, kukubali tunakuacha, tunampa Mungu mema ya nchi ambayo hayajatoka katika nini? Katika njia zake. Biblia inasema kusoma kwenye Hosea sura ya 6 mstari wa 6 inasema nataka nini? Nataka kuabudiwa, sitaki sadaka. Nataka kunitii, sitaki sadaka. Yaani fedha na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Ukisoma kwenye Hagai 2 mstari wa 8. Kwa hiyo wewe usidhani kwamba kumpa Mungu sadaka ni kuzuri zaidi kuliko kumtii Mungu. Watu wengi tunaamini kwamba tukitoa sadaka kubwa sana, labda 500,000, milioni, basi ndio baraka zitakapo kumwagikia. Wengi sana tumepoteza pesa nyingi sana kwa jambo moja tu ambalo lilikuwa linahitaji wewe utii, ambalo lilikuwa linahitaji wewe ukae chini. Tena kama kijana, Biblia inasema kabisa kusoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 9 kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii, huko akifanya nini? Akilifuata neno. Kwamba unatangulia utii, unalifuata neno, huko ndio kutakako kusaidia wewe kusafisha njia yako. Lakini watu wengi sasa hivi tunaamini kwamba Mungu anapenda sana sadaka kwa sababu tunaona watumishi wanasema kwamba sadaka yako utaitoa hapo chini. Sadaka yako utaitoa hapo chini. Sisemi ni jambo baya kutoa sadaka. Kama unataka kutoa sadaka, toa. Popote pale unapoona unawiwa kutoa sadaka kwenye maneno yamekugusa, toa. Lakini wakati huo umefanya nini? Mungu hawezi kukuomba ambacho hajakupa. Unatakiwa uelewe hicho. Biblia inasema ukisoma kwenye Kutoka sura ya 13 mstari wa 36, Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka nyara. Umeona? Bwana alifanya nini? Aliwajalia kufanya nini? Kupendelewa na Wamisri, wakawapa kila walichofanya nini? Walichokitaka. Na ndio maana Mungu alipokuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba nitoleeni sadaka, alijua kabisa kwamba sadaka aliwapa wakiwa wako wapi? Wakiwa wako Misri, kabla hawajaondoka, walikuwa na wanyama, walikuwa na mifugo, walikuwa na kila kitu. Biblia inasema kusoma kwenye Kutoka sura ya 10 mstari wa 9, Musa alivyoulizwa kwamba mtakwenda na wakina nani? Sikiliza kwa makini. Alisema, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Kwa hiyo Mungu alivyokuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba waambie wachinje kondoo, waambie wachinje mbuzi, waambie wafanye hivi, kwa sababu alijua wanavyo, kwa sababu alijua kabisa kwamba amewapa. Unaona, na wana wa Israeli walikuwa wanachinja hizo kondoo kama tu wamefanya dhambi, wa Mungu anawaambia wakitaka kutubu watoe 1 2 3. Unajua kwamba ni pamoja including na utii, unaelewa? Including na utii. Lakini watoe kondoo, alijua kabisa kondoo wanafanya nini? Wanavyo. Lakini wengi sasa hivi tunaenda tunakopa mikopo ambayo haina hata maana. Tunasema tunapeleka sadaka kanisani, tunaenda kwa imani na si kwa kuona. Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 7. Ni kweli tunaenda kwa imani, lakini nataka tu nikuulize swali. Do you think kwamba Mungu hawezi kukupa hela ya sadaka mpaka uende ukakope? Yaani uende ukamkope jirani au ukakope benki, uingie mkopo mkubwa ambao utakufanya unyanyasike ili tu Umtolee Mungu sadaka? Unafikiri Mungu anataka hivyo? Hapana. Jamani, tufunguke akili. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukisoma kwenye Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Sio kila sadaka ambayo unaambiwa utoe, kama hauna basi jua kabisa hauko included kwenye hiyo sadaka. Watu wengine mnakopa hela kubwa za watu, mnataka tu kwa sababu mtumishi fulani anione nimetoa sadaka kubwa. Sadaka hamtolei mtumishi, unamtolea Mungu. Na Biblia inasema Mungu anatazama moyoni. Na ndio maana yule mwanamke alivyokuwa ametoa senti, Yesu alisema huyu ametoa nini zaidi. Kwa hiyo usije ukawa unatoka hapa unaenda sehemu unakopa pesa za watu, unakopa nini, unaenda kwa sababu utoe sadaka kanisani. Unaona? Mungu amekupa nguo. Kama unataka kweli kumtolea Mungu sadaka, huna pesa, Mungu amekupa vitu vingi upo navyo hapo nyumbani. Pengine una nguo, pengine una vyombo, pengine una nini, una extra. Biblia imesema uzeni vyote mlivyo navyo, nendeni mkawape nini wahitaji. Na wewe unaweza ukauza vyote ulivyo navyo ukaenda ukatoa sadaka kama unataka kufanya hivyo. Lakini instead ya wewe kuingia kwenye madeni makubwa ambayo baadaye utaanza kumlaumu Mungu na kusema kwamba Mungu wa walokole ni muongo kwa sababu tu kutumia akili, kwa sababu tu kutumia maarifa, basi unasema Mungu ni Mungu. Mungu sio muongo. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi sura ya 2 mstari wa 8, niombe nami nitakupa. Ni kweli kanisani wametangaza sasa hivi kuna sadaka ya mwisho wa mwaka. Unajiona huoni mbele, huoni nyuma. Muulize Mungu, nafanya nini ili nipate hii sadaka? Mungu atakwambia kwamba chukua hiki na hiki na hiki, uza upate hiyo sadaka, kuliko wewe ukakope deni. Unajua unaweza kwenda kukopa deni kwamba ngoja nitoe hii sadaka, nimeenda kukopa pesa ya mtu. Unayo ya kurudishia? Unasema utamuomba Mungu. Okay, Mungu anaweza kukupa, lakini una moyo wa kurudisha madeni? Hauna. Mwisho wa siku unakuwa ni mtu wa madeni, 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 madeni kila siku. Unamwona Mungu muongo, na mwisho wa siku unaliwa pesa na watu kwa sababu ya mambo kama hayo. Labda nikupe mfano mmoja. Ilikuwa mwaka 2021, tulikuwa tuna sadaka ya mwisho wa mwaka. Unaona? Na kipindi hicho kwa kweli nilikuwa sina pesa, nisiseme uongo, mwezi wa 12 nilikuwa sielewi maisha yangu kikweli. Nikamuuliza Mungu, Mungu nahitaji kutoa sadaka hii kweli, na niliwiwa moyoni mwangu akasema nitatoa kiasi fulani. Lakini nikawaza, napata wapi pesa? Nikope? Siwezi kukopa. Nilisema moyoni mwangu sasa siwezi kukopa kabisa. Nikamuuliza Mungu, nafanya nini? Nampenda sana Mungu. Mungu ni anasema. Biblia inasema niiteni nami nitawaitikia. Yeremia 33 mstari wa 3. Mungu nilivyomwita aliniitikia. Mungu akaniambia hivi, unakumbuka ulipomaliza shule? Nikaambia ndio. Ulipewa zawadi na watu nyingi, si ndio? Nikaambia ndio. Nilipewa vitenge vingi kweli nilivyokuwa nimemaliza chuo, zawadi nyumbani nilipewa, vilikuwa vipi sijawahi kuvishona. Mungu akaniambia kauze vile. Unaona? Kauze vile. Yani leo iliniuma. Unajua kwanza Mungu alivyoniambia vile vitenge nilikuwa navipenda sana. Leo iliniuma kweli. And I was like, Mungu nafanya nini? Mungu akaniambia niamini. Nenda kauze vile vitenge ambavyo ulipewa siku ulivyomaliza chuo. Unajua zawadi ya graduation nilivyomaliza chuo. Nikasema vitenge nilikuwa navipenda kweli, na nilikuwa nimesha download mishono yangu Pinterest, nataka kuvishona. Basi kikweli tunaenda kwa imani. Mungu alinisemesha, aliniambia na aliconfirm. Nikaenda nikamwambia huyo mtu nampenda sana, ni mtu ambaye ananisaidia most of the time. Akaniambia haina shida, wewe niuzie. Nikamuuzia vile vitenge. Na alichokifanya, uone Mungu ambavyo wanasema Mungu anakuwa na mpango alafu anakuwa na kusudi ambalo anatakiwa litimize. Yule mtu akanunua vile vitenge, akaenda akaninunulia vitenge vingine. Tena alinunulia zaidi ya ziada, unajua, akaniletea, akanipa na pesa. Sasa vile vitenge ambavyo nilikuwa nimemuuzia. Unajua nilishangaa. At that time nilikuwa sijashangaa sana, lakini nikachukua ile pesa, nikaweka kwenye bahasha yangu, nikapeleka. Nasema hivi, hapa sijigambi wala sisemi chochote. Toka pale sijaishiwa. Yaani sijawahi ishiwa vitenge. Mimi ni binti tu kama mabinti wengine. Lakini ni binti ambaye nimebahatika kuwa navaa vitenge. Unajua sometimes nikiwa niko nyumbani nini hivyo.
Sijawahi kosa vitenge. Kwanza kila nikutana na mtu nakuta mbia, jamani ngoja nikupe kipande. Jamani, unakuta mtu mwingine umemwombea tu, amekufuata, umemshauri, anakuambia okay, ngoja nikupe kipande cha kitenge, ngoja nikupe kitenge. Kwa sijaishiwa vitenge toka pale. Na kualika kama langu kuwa na vitenge ni nadra, kwa sababu binti ukipata kitenge lazima ushone. Kushona tunashona na vingine vinabaki, tunavaa na tunagawia watu wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ukiwa una shida na sadaka yako, muulize Mungu, na Mungu anaweza kukuambia nenda kauze kitu chako hata kama ni cha thamani kiasi gani, lakini atakurejeshea, atakuzidishia. Unaona, kuliko wewe utoke hapo uende ukakope deni sehemu, kwamba ngoja nikakope au ngoja nifanye, kwa sababu nikifanya hivi mtumishi amesema nitapata breakthrough, mtumishi amesema nitapata, nitabarikiwa, mtumishi amesema. Mungu anasema nini? Biblia inasema niulizeni mimi juu ya mambo yajayo. Muulize Mungu, ni kweli unawiwa kwenda kwenye semina, utoe sadaka, utoe mchango wa kanisa? Muulize Mungu, nafanya nini? Nimeangalia mbele, nimeangalia nyuma, sioni nafanya nini? Hii Mungu anataka kuulizwa. Usianze tu kujiamulia, ngoja nikakope sehemu fulani nipeleke mchango wa kanisa. Unaelewa? Shetani naye sometimes anataka kuaibisha, anataka kudhalilisha kwamba Mungu unayemwabudu mbona hajakusaidia? Na unaweza ukamlaumu Mungu kwamba Mungu mbona mimi hujanisaidia, lakini makosa yanakuwa ni yako. Tujifunze kitu kutoka kwenye kitabu cha Wafalme sura ya pili, Wafalme wa pili sura ya 4. Yule mwanamke alipomwambia Elisha kwamba ninadaiwa, Elisha alimwambia nini? Nenda nyumbani kwako kasogeze vyombo vyako vya kwake yeye mwenyewe. Unaona, vyote akachukua na vingine hata kwa majirani vyote. Nenda kauze mafuta ufanye nini? Ulipe deni. Hakusema nenda kwa jirani kakope pesa. Alimwambia nenda kauze mafuta nini? Ulipe deni. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo kwa Mungu, kwamba hata kama una shida na sadaka, unataka utoe sadaka kanisani, hauna pesa, usiende kukopa. Watu wameingia kwenye madeni makubwa ambayo nasema watu kwa sababu kuna watu ambao mtu ameingia kwenye madeni makubwa kwa sababu anataka tu atoe sadaka kubwa kanisani. Nataka tu nikukumbushe kwamba Mungu hawezi kukuomba ambacho hajakupa. Yaani Mungu hawezi kuamka asubuhi kukuambia kwamba wewe naomba unipe mimi milioni. Hawezi. Na wakati Mungu mwenyewe anajua kabisa kwamba wewe una shilingi ngapi? Una shilingi 500,000. Na Mungu anaweza akakuomba 500,000 nzima kwa sababu anataka kuona imani yako. Je, unamwamini kwamba anaweza kukupa 500,000 nyingine? Lakini Mungu hawezi kukuomba milioni kama hajakupa milioni. Wana wa Israeli walikuwa wanaomba hivi vitu kwa sababu alijua aliwapa. Twende mfano mwingine, Ibrahim. Mungu alimwambia Ibrahim, mchukue mwanao unitolee sadaka. Kwa nini hakumwomba zamani kipindi ambacho alikuwa hana mtoto? Kwa sababu alijua hana cha kumpa, kwa sababu Mungu mwenyewe alijua kabisa kwamba hajampa chochote Ibrahim. Kwa hiyo ndio maana alifanya hivyo. Lakini alipompa, alimwomba Ibrahim kile alichompa. Kwa hiyo tunapaswa tujifunze kwamba Mungu hawezi kukuomba kile kitu ambacho hajakupa. Usiingie kwenye madeni makubwa, usitoe sadaka tu kwa sababu eti unataka mtu fulani akuone. Usitoe sadaka tu kwa sababu unataka hapana. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Usikose maarifa. Toa sadaka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekushuhudia nini wewe ndani ya moyo wako mpaka unatamani kumtolea Mungu? Kwa hiyo usijiingize tu kwenye madeni eti kwa sababu unataka tu hivyo. No, don't do that. Jamani, ninawapenda sana, ninawakumbusha kila siku kuwa makini sana sana. Kuna watu ambao wameuza mpaka nyumba zao kwa ajili nimpe mtumishi. Amesema mtumishi tukitoa 500,000 au milioni 5 tunapata baraka. Mungu hagawi baraka kwa sababu umempa pesa kubwa. Mungu anagawa baraka kwa sababu umefanya vema, umemtii, umeenda katika njia yake. Na ndio maana Mungu hakumwambia Yeroboamu kwamba ukinitolea sadaka nitaisimamisha nyumba yako. Alisema hivi, ukienda katika njia zangu na ukushika maneno yangu nitaisimamisha nyumba yako. Kwamba Mungu tukienda kwenye njia zake, kwenye amri zake, kwenye sheria zake, hakuna kinachomshinda. Sisi hatumjui Mungu tunayemwabudu, lakini wapagani wanamjua Mungu tunayemwabudu kwa sababu wanamuona Mungu kwenye maisha yetu, ila sisi ambao tuna Mungu sasa hatumuoni Mungu kwenye maisha yetu. Sijui tuna matatizo gani. Kama unajua hata mpagani anakushangaa, unauza nyumba kwa ajili gani? Kwa sababu mchungaji amesema tukatoe sadaka kubwa. Jamani, Biblia imesema zichunguzeni kila roho. Kwa leo ni hayo tu. Naomba Mungu akutangulie, akubariki popote ambapo unataka kutoa sadaka. Hakikisha Roho Mtakatifu amekushuhudia. Na unachotoa sadaka hakikisha kwamba Mungu ndiye aliyekupa, sio umejichukulia maamuzi mkononi. Kwa leo tu ni hayo. Ninawapenda sana sana. Mungu awabariki. Asanteni kwa kuwa kwenye YouTube channel yangu. Muwe na siku njema. Amina. Bye.